Ndugu zangu waandishi wa habari mliopo mbele yangu, wananchi mbalimbali wa jimbo la Kibamba kata zote sita, wanachama wenzangu wa kata ya Kibamba pamoja na wanachama wote wa kata zote sita. Awali yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu siku ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu yangu ya kutia nia pamoja na kugombea ubunge wa jimbo la Kibamba kwa hatua ya mwanzo kabisa, kwa hatua za ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Peoples. Kwanza niweze kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha na kunipa kibali, ndugu zangu viongozi wenzangu, kwa siku hii ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu yangu. Kama mnavyojua, nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba, ninaitwa Ernest Stanley Mgawe. Nimetumika kwa kipindi cha miaka 5. Awali ya yote, nipende kuishukuru familia yangu, mke wangu, ndugu jamaa na marafiki katika ushirikiano wao kwa kipindi cha miaka yote 5. Lakini jambo la pili, nichukue pia nafasi hii kuwashukuru wanachama wenzangu wa kata ya Kibamba, viongozi wangu wa kata ya Kibamba, kwa ambapo jinsi wameweza kushirikiana pamoja na mimi diwani wao kwa muda wa miaka 5 hadi siku ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu ya ubunge, kwa maana kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine ya mbele. Lakini niwashukuru viongozi wangu, wananchi wote wa kata ya Kibamba, kwa sababu kwa maombi yao, kwa dua zao walishirikiana pamoja na mimi kwa muda wa miaka 5, na ndio maana hata leo tunajivunia kwa kupata diwani aliyeweza kuongoza kwa muda wa miaka 5. Lakini pia niweze kumshukuru Mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake John Mnyika. Niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu, viongozi wote wa manispaa ya Ubungo, bila kumsahau mstahiki meya Boniface Jacob kwa ushirikiano mzuri kabisa kwa kupita miaka 5. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi mlioko mbele yangu, kama nilivyowaambia kwamba leo nimerudisha fomu yangu ya kutia nia katika nafasi ya ubunge. Ninaamini kabisa kwa kipindi ambacho nimewatumikia wananchi wa kata ya Kibamba, ninaamini nimekiheshimu chama changu na nimekitumikia chama changu, na kuna maendeleo mengi sana ambayo tumeyapata katika kata ya Kibamba. Siwezi kutamka maendeleo hayo kwa sababu ninaamini kwamba kuna ripoti ambayo nimesha ikabidhi kwa viongozi wa chama, viongozi wangu wa kata, lakini pia kwa asilimia kubwa sana ripoti hii pia wananchi wa kata ya Kibamba wameipokea. Na kwa hiyo katika ripoti hii kuna mambo mengi sana ambayo mimi kama diwani basi nimeweza kutekeleza na kusimamia shughuli mbalimbali ndani ya kata yangu ya Kibamba. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wana hizi kopi ambazo zina ripoti nzima ya mambo ambayo tumesimamia kata ya Kibamba, basi naamini kwamba baadaye nitawakabidhi. Hivyo basi ndugu zangu, niendelee kuwaomba, endapo chama kitanipa ridhaa, ninaamini kabisa kwamba nitasimama thabiti kama ambavyo jinsi nimeitumikia kata ya Kibamba. Ni imani yangu kubwa sana ni kuweza kutumikia jimbo hili, jimbo la Kibamba. Kwa hiyo ndugu zangu, wanachama wenzangu, niwaombe chama kikinipa ridhaa, niwaombe ushirikiano wenu kuanzia kata ya Kwembe, kata ya Kibamba, kata ya Mbezi, kata ya Msigani, kata ya Goba pamoja na kata ya Saranga. Niwaombe na pia naomba muendelee kuniombea. Tunaamini tupo katika mchakato wa kura za maoni siku ya tarehe 14. Ninaamini maombi yenu, dua zenu pamoja na wananchi ambao naamini wataweza kupata nafasi ya kunisikiliza. Ninaomba saa zenu na dua zenu ili tusimamie maendeleo ya jimbo la Kibamba kwa pale ambapo ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu akipenda Na kuhakikisha kwamba basi tumepata mbunge wa jimbo la Kibamba. Peoples Chadema, no fear, no hate.
Nasema kufupi sana mawili. Ulikuwa diwani na sasa unaachana na diwani na unaachana kwa nafasi ya ubunge. Na ikitokea pengine chama kijakupisha wewe kwa maana umepoteza nafasi ya ubunge na pia nafasi ya udiwani. Unaona kama umepata sasa ya kisiasa, kupoteza udiwani lakini pia ukakosa na nafasi ya ubunge. Swali la kwanza.
Asante mwandishi wa habari. Kwanza ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kama ni mpango wa Mwenyezi Mungu, ninaamini wananchi wa jimbo la Kibamba kupitia kata sita, ninaamini watanichagua endapo chama kitanipa ridhaa. Lakini nimetia nia ya udiwani, nimetia nia ya ubunge vile vile, na tumeanza katika hatua ya ubunge. Baada ya hatua ya ubunge, naamini kwamba tunaingia katika hatua ya udiwani. Mwenyezi Mungu akinipa nafasi, ninaamini kwamba tasimama katika nafasi ya udiwani pamoja na nafasi ya ubunge.
Ndio mwisho. Labda unafikiri jambo gani ambalo umejifunza kwa mbunge aliyepita hapa Kibamba? Moja tu kidogo sana.
Asante sana. Nimejifunza mambo mengi sana kwa mbunge aliyepita, pamoja ya kwamba kuna propaganda nyingi ambazo zinapita, lakini sisi kama Chadema ambao ndio tumekuwa chama tawala katika jimbo hili la Kibamba, nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza, ninaamini kabisa kwamba Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba watambue kwamba leo Kibamba au jimbo la Kibamba limepata mafanikio makubwa sana juu ya habari ya maji. Ni kwa sababu ya mbunge John John Mnyika ambaye alisimama bungeni akatetea, akalia juu ya habari ya maji, na leo jimbo la Kibamba tunaamini kwamba kabisa kwamba maji yako katika kila eneo. Lakini isitoshe, leo chama tawala wanasema kwamba mbunge hajafanya jambo lolote. Si kweli. Wananchi tuone kuna barabara zimejengwa nyingi ambazo zinaonekana na maendeleo mengine ambayo ni mengi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ninajifunza mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa mbunge John John Mnyika ambaye tunaamini kabisa kwamba amesimamia na amehakikisha kwamba haki ya wananchi jimbo la Kibamba imetendeka na mambo yamekwenda vizuri.
Labda vitu gani ambavyo umetia nia ya kugombea pia ubunge, ni vitu gani ambavyo umeviangalia zaidi endapo chama kimekupa ridhaa, lakini pia Watanzania kwa ujumla, especially wakazi wa Kibamba watakupa ridhaa ya kuwa mbunge wao, ni vitu gani ambavyo unataka kwenda kuwafanyia kwa ujumla?
Asante sana. Nikushukuru mwandishi wa habari, kama nilivyozungumza kabisa kwamba endapo chama kitanipa ridhaa na tume ikanipa ridhaa na nikachaguliwa, wategemee mambo makubwa sana ya kimaendeleo katika jimbo hili la Kibamba. Kati ya yale ambaye mbunge aliyekuwepo pale alipoishia, ninaamini kwamba nitaendeleza maendeleo ambavyo jinsi pale alipoishia na kuendelea. Na kama nilivyosema kwamba wakitaka kujua kwamba Mgawe yukoje, basi waende kata ya Kibamba. Na ndio maana nimetoa kitabu hiki ambacho kina mambo ya msingi ambayo nimeyasimamia kata ya Kibamba. Wategemee mambo haya ambayo nimeyasimamia kata ya Kibamba, basi endapo chama kitanipa ridhaa, basi wananchi wa jimbo la Kibamba wategemee kwamba watapata kiongozi ambaye atasimamia, kiongozi ambaye atakuwa karibu na wananchi kuhakikisha kwamba basi tunaleta maendeleo katika jimbo la Kibamba.